Swala la usalama, jambo lingine la msingi kabisa ambalo tunazungumza, hii dua itaendelea, ndio tumeifungua rasmi katika kata tarafa hii, tunasema tarafa ya Chole. Tarehe 6 watu wa Chole, watu wa wapi, tunaiandaa tena, tutakuwepo pale Manarumango Center. Kwa hiyo dua inaendelea, ni ya wilaya, kwa kwamba hizi tarafa zote kama anavyozungumza afande hapa, kwa kwamba tumetoka wilaya kata tarafa hii ya Chole, tutakwenda tarafa ya Manarumango, tutakwenda tarafa ya Mzenga na mwisho tutamaliza tarafa ya Sungwi. Tulikuwa tumemaliza ziara ya dua katika kila baada ya mwezi mmoja, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye wepesi katika haya ambayo tunayaomba yaondoke katika maisha yetu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atutoe uvivu wa kutokutekeleza amri za swala. Wanaume na wanawake wote tuswali ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Tunajua shetani anatuchezea na tunafahamu kabisa kwa kwamba Mungu hakutuleta duniani kucheza, bali kujiepusha na mambo machafu na maovu ambayo haya yamezungumzwa ni mambo ambayo ya hatari na ni mambo hayafai kabisa. Ndugu zangu watu wa Chole, kuweni makini sana na vitu hivyo, tutakuja kubeba magonjwa baadaye, tutazikana kama wanavyozika panya. Hivi leo tunapozungumza panya, lakini tujue tutafika wakati tutazikwa kama wanavyozikwa watu, kama wanavyozikwa panya, kwa sababu janamke linatoka huko ulijui lina magonjwa gani, na wewe kwa sababu una shida gani hata ieleweki, unakuja unalibeba hilo. Mimi ningekusihi kitu kimoja, mkiliona judo umelipenda lioe, nenda kalipime. Ukiliona limekaa sawa sawa hilo lioe, kaa nalo nyumbani kwako, starehe nalo. Sasa nyinyi usilidakie tu kwa shilingi 1000, wewe lichukua liangalie vizuri, lipeleke likague. Ukiliona liko sawa sawa, lioe, kaa nalo nyumbani, starehe nalo, kwa sababu utakuwa kwanza umelisaidia, kwa sababu limekuja huku linatafuta wanaume, limeshindwa kuvumilia. Sasa nyinyi wanaume simpo, mbona mnakuwa wavivu? Bukubuku tu utaingia kwenye mtenga, utakwenda kufa haraka iwezekanavyo. Utaacha watoto wako, utaacha familia yako kwa buku. Kuchukua ile kitu, weka kitu ndani, ustarehe nacho. Mwenyezi Mungu katuumbia hawa, nyinyi wanaume mmeumbiwa hawa wanne. Kama nguvu sawa sawa, chukua wanne wakaa nao. Wewe sasa kutembelea kwenye zile bustani zako, hata huku gengeni hatukuoni, kwa sababu tuko watakuwa kwenye bustani zako gengeni huwezi uonekana, kwa sababu una vifaa vyako unazunguka navyo. Kwa hiyo tujitahidini hivyo, tuliangalia hilo jambo, usilichukulie kimzaha mzaha, wala usilichukue kimzaha mzaha, ni jambo hatari sana. Tutakufa vibaya sana, tutawacha watoto na familia zetu vibaya kabisa. Kwa hiyo tujitahidini sana katika hilo. Lakini jambo lingine, tuna malalamiko ya wachungaji kuingia katika mashamba ya watu, yaani maanake wanaingiza ng'ombe katika vyakula vya watu. Ndugu zangu wachungaji, wafugaji, tengenezeni nidhamu katika miji ambayo mmekuta ina nidhamu yake, imetulizana, haina fujo. Ni miji ambayo imekuwa ina heshima, watu wanakaa kwa nidhamu na kuelewana. Na nyinyi mmekuja kuleta mifugo yenu, angalieni vyakula vya watu, inaweza ikawa balaa kubwa katika jambo hilo. Haiwezekani mwenzako alime apande kwa shida, afu ingize zizi lako wakale yale mazao ya watu. Lazima muogope hicho kitu, mtapata hatari. Kuna kisa kile cha Nabii Suleiman na mwanawe, ilikuja kesi kama hivyo, mwanawe Daudi, mzee Daudi na mwanawe Suleiman, ilikuja kisa kama hicho. Kuna mtu kaingiza mbuzi zake katika shamba. Mzee Daudi akatoa rai yake akasema, kutokana na kesi hii basi mazao yote apewe huyu aliyeliwa mazao yake, yaani lile kusi lako la ng'ombe lile la mbuzi lote lihamishwe lipelekwe kwa mtu mwingine. Hizo ni amri zimetengenezeka. Suleiman akamwambia hapana, huyu hizi mbuzi abaki nazo huyu, akae na huyu mwenye mifugo kwa muda mwaka mmoja, lile zao lote litakalozaliwa katika yale mbuzi lile, basi aachiwe huyu ambaye aliyotafuniwa mazao yake, alafu yale waliobaki apelekewe mwenyewe. Ikaja rai kama hiyo. Suleiman, Daudi alipomsikia ile rai ya mwanawe Suleiman akasema hiyo sahihi. Kwa yule mfugaji akanyang'anywa fugo lake lote, likakaa kwa yule bwana. Kwa hiyo yule bwana anakula maziwa, anaendesha maisha yake kwa muda mwaka mzima.
Alipomaliza ule mwaka, zao lote lilozaliwa lile limebaki kwa huyu mwenye shamba, wakachukua ile zao lake akapeleka. Lakini Suleiman alisema ili zao lote ile, mzee Daudi akasema zao lote apewe, yani maana ufilisiwe. Unaona vitu kama hivi tunapata sisi elimu kutokana na mafundisho ya Mitume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo angalieni hilo, mnachangia matatizo, jamii inapata tabu na mnatumia nguvu kubwa ya kudhuru wale wenye mifugo yao. Ile muogopeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Kisarawe ni wilaya tulivu sana, haina fujo, haina vujo. Ni wilaya ambayo imetulizana katika wilaya ambayo haina shida nyingi, lakini kama msije mkasababisha ikatokea fujo, watu wakauana wakauawa kwa sababu ya uzembe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwe tutumie haki, tuko katika haki, tuko kwenye Mungu hapa na kumwomba Mwenyezi Mungu katika haki. Hizi sekta zote tuziangalia kwa makini mambo ambayo yanakwenda.